Morning. That is why I am coming to speak today with English and Kiswahili. Wewe Ruto, huko ulikuwa huko Garissa. Ulituambia ati tunashindana na mtu ako na PhD.
Rais wa Jamhuri ya Kenya William Samoei Ruto yuko katika maeneo ya kaskazini mashariki mwa nchi, maeneo ya Garissa, Marsabit, Isiolo na vilevile Mandera. Sasa zile ni sehemu ambazo zimepakana na nchi ya Somalia na vilevile nchi ya Ethiopia. Sasa Rais William Ruto anapiga mishe za kiserikali sehemu zile na amepata nafasi murwa ya kuzuru maeneo tofauti tofauti na kuongea na wananchi katika sehemu zile. Sasa kuna tamko ambalo alitoa Rais William Ruto kuhusiana na ishu ya kuwapa chanjo mifugo humu nchini. Sasa ni ishu ambayo wengi wamekuwa wakipinga na kusema kuwa hiyo ishu ya kuwapa mifugo chanjo haifai kabisa, kwa maana wanaona ni kama kuna kitu ficha ambacho serikali ya William Ruto inajaribu kuficha. Sasa akiwa katika maeneo ya Garissa, kaskazini mashariki mwa nchi, alitoa tamko na kusema hivi: sasa kuna watu wengine wajinga wanatuambia tusichanje ng'ombe yetu tusipate soko la kitaifa. Si hiyo ni ukumbafu? Aliuliza. Si tumekuwa tukichanja mifugo yetu tangu zamani? Inaonekana ya kuwa Rais William Ruto alikuwa na mlenga kiongozi wa chama cha Wiper ambaye anajulikana kama Kalonzo Musyoka, ambaye amekuwa mstari wa mbele zaidi kuwaambia Wakenya kuwa wapinge ishu ya kuchanja ng'ombe ama mifugo nchini Kenya. Sasa akasema hivi Rais William Ruto, wewe unaenda kumsikiza mtu ya kupanda ndengu ati anakuambia usichanje ng'ombe wako, yeye hana ng'ombe. Hiyo ni mambo ya upumbavu na wakwende kabisa. Rais William Ruto alisema hivyo. Alafu akaendelea kusema hivi, na mkiona wale wanalalamika ni watu sijui wamesomea wapi. Si mimi niko na PhD, si mimi naelewa ni nini inaendelea Kenya. Sasa mimi napata watu wako na elimu kidogo kidogo hapo wanajaribu kunifundisha. Mnanifundisha kazi gani? Aliuliza swali kama hilo. Sasa ikumbukwe ya kuwa Rais William Ruto huwa anaitwa daktari kwa maana amesoma hadi kiwango cha PhD. Sasa watu wanachukua ni kama ile hali ya yeye kuongelelea issue ya PhD ni kama anajaribu kujigamba gamba hivi. Sasa issue hii ilipelekea Kalonzo Musyoka siku ya leo kutembea katika sehemu ambayo inaaminika ni makazi yake na amewafuga ng'ombe kadha wa kadha. Sasa katika lile shamba Kalonzo Musyoka alikuwa anaonyeshana ng'ombe na watu ambao wanaaminika kuwa wanamhudumia katika shamba lake. Sasa kuna Wakenya ambao pia hawajafurahishwa na tamko la rais kuhusiana na ishu ya PhD, na nimegongana na video moja ya mwanadada ambaye amecharuka na akamwambia mengi kuhusiana na ishu ya PhD Rais William Samoei Ruto. Sasa ningependa nikuwekee video hii ya huyu mwanadada ambaye anajulikana kama Josephine Mwangi, na ni video ambayo nimepata katika mtandao wa TikTok.
Good morning. That is why I am coming to speak today with English and Kiswahili. Wewe Ruto, huko ulikuwa huko Garissa. Ulituambia ati tunashindana na mtu ako na PhD na akasijui uko na PhD. Kalonzo ako nayo, Gachagua amesoma, Mama Mboga hajasoma. Utajua this time is not belongs for PhD. It is not belongs because you are so educated. Mimi nakuongelesha na Kiswahili leo, sikize vizuri sana. Sasa mshindane huko na makura yenu huko na Kalonzo na ng'ombe, mkituonesha penye mko matajiri. Lakini nakwambia Ukambani kuna mama mboga, Kikuyuni kuna mama mboga, kwa Jaluo kuna mama mboga. Na sasa wakati hii si ya ma PhD, hii ni wakati ya mama mboga. Amebeba hii kiondo, amevaa hii uniformu, ameshoka na nyinyi, na tunafukuza nyinyi nyote muende na huko na mwache kusumbua sisi. Na ujue kwanza huku Kilema huwezi nisikiza kwa sababu hata sitaki kujua kama mlikuwa mmekosana huko na Gachagua ama mlipelekana wapi huko na Gachagua na akina huyo Kalonzo, mumesoma na huko. Makwambia saa hizi Ruto ni every day I call you. Ooh, everybody I call you. Ooh, that is my title in this Kenya. Kwa sababu mnafinya mama mboga, mnaambiana maneno ya ma PhD, mimi sina PhD, lakini utajua mama mboga, this time I'm the one have a PhD in this Kenya. Na Ruto ukirudi hii Kenya, haki ya Mungu utajua mama mboga hana akili mzuri. Pale Kanali uko na madigrii yenu na magoroki yenu ya madigrii na ma PhD, lakini you know that me this kiodo imenipea PhD. Wewe unasema ukina experience ya miaka 30, mimi niko na experience yako ya miaka 2, lakini heri kukaa na shetani kuliko kukaa na serikali kama hii ya takataka, serikali ya shetani bovu. Na utajua mama mboga amechoka. Na I know many are behind me because we are tired Kenyans. Tumebeba vyodo, tumebeba hii ma uniform, tumechoka. Enda uko na hiyo serikali yako, na ninaiambia ni abnasi, serikali mbaya, serikali bovu, serikali sitaki kusikia hii Kenya. Kwenda huko takataka ya serikali, kwenda huko na kusikia asubuhi pressure inaenda. Kwenda kwenda kabisa, na Mungu anisikia. Kwenda huko na hiyo serikali yako ya shetani, takataka ya serikali. Kwenda huko na akina Sudu na akina Kimani, kwenda kwenda kabisa, hatutaki nyinyi mpaka Raila. Kwenda huko Bondo, mtatujua hamtujui. Mukumenya mutijui. Muguthie biũ.